Naomba msikize kitu,
Wajumbe 26 wa mkutano huo waliafikiana kupiga kura za ndio au hapana ili meya aweze kuondolewa au kubaki katika kiti, lakini kura 12 ziliharibika kutokana na wajumbe kutoandika chochote katika karatasi, huku kura 14 zikipiga kura ya ndio kumtaka mstahiki meya aondoke.
msikize kitu. Maamuzi tutafanya, si ndio? Lakini tuheshimu pia kanuni za
Aidha, swala la kuhesabu kura lilifanya mkutano kusimama kwa muda kutokana na wajumbe kutofautiana kwamba kura zihesabiwe ndani ya ukumbi au nje ya ukumbi.
Mheshimiwa Peter Msigwa, kaa chini. Kwa mara ya kwanza.
Akitangaza matokeo hayo, naibu meya Joseph Nzalaliata ambaye alishikilia kiti hicho kwa muda anasema kutokana na kura hizo 14 kupigwa, Alex Kimbe sio meya tena wa manispaa ya Iringa.
Kura halali ni kura 14 na kura 10, kura za ndio kura 14 na kura za hapana kura 0. Hivyo basi baraza la leo limepiga kura kwa uhalali na taratibu zote zimezingatiwa, na kuanzia leo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2020 Alex Kimbe hatakuwa meya.
Lakini naye Alex Kimbe anasema kuwa hajakubaliana na mchakato huo, hivyo ataendelea kuwa meya wa manispaa ya Iringa.
Mimi kama meya kwa kweli bado naitwa meya manispaa ya Iringa. Kanuni yetu iko wazi, inataka 2 ya 3 ya wajumbe wote ndio wanaweza kumuondoa meya. Na mimi kura ambazo zimeharibika zipo 12, kura halali zipo 14. Kwa hiyo wamekosa kura 3 ili waweze kunitoa mimi kuwa meya. Kwa mimi bado nitakuwa ni meya manispaa ya Iringa, naendelea kufanya majukumu yangu ya msingi kama kawaida.
Nao baadhi ya wajumbe wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mchakato wa upigaji kura.
Lakini leo hii mimi nilitegemea wenzetu hao wangepiga kura ya hapana, kwamba hawataki meya wao watoke, lakini kinyume chake wameharibu kura tu.
Kama walikuwa na haki yoyote, walipaswa kuonyesha kwenye maandishi kwamba hawajaafiki maelekezo ya tume ya uchunguzi. Sasa kitendo cha kutopiga kura ya hapana unamaanisha nini? Ndio.
Haya ni makubaliano yetu. Kwa hiyo zimehesabika kama kura zilizoharibika, ni sahihi. Kura zimepigwa lakini kuna zilizoharibika. Kwa hiyo hizo 14, 12 zimeharibika, ni halali. Wamefanya kwa kutaka au kutokutaka, lakini zimeharibika, zinahesabika kwamba